Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kipindi maalumu cha shukrani na salamu zetu za Krismasi na mwaka mpya kuja kwako mdau wetu unayefuatilia habari za Umoja wa Mataifa. Na kwa upande wa mashinani tutakuletea ujumbe wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kuhusu kujikinga dhidi ya virusi vya korona wakati huu wa msimu wa sikukuu. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote katika kipindi maalum ambapo leo sisi Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa tunakutakia heri ya Krismas au Noeli na fanaka za mwaka mpya ujao wa 2022. Kabla ya salamu hizo, kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP hii leo limeonya kuwa linaendelea kukumbwa na uhaba wa fedha za kuendesha operesheni zake za kusambaza msaada wa chakula kwa watu milioni 13 nchini Yemen, na kwa hiyo litalazimika kupunguza mgao wa chakula kwa baadhi ya wananchi kuanzia mwezi Januari mwakani. Mkurugenzi wa WFP kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, Corinne Fleischer, amefafanua kuwa kuanzia mwezi ujao watu milioni 8 watapunguziwa mgao, ili hali watu milioni 5 walio katika hatari ya kutumbukia kwenye baa la njaa wataendelea kupata mgao kamili. WFP inasema punguzo hilo la mgao wa chakula linakuja wakati mbaya kwa familia za Yemen ambazo tayari zinategemea msaada wa chakula kutoka shirika hilo ili ziweze kuishi. Nchini Afghanistan, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema watoto nchini humo wanaendelea kuwa hatarini zaidi kukumbwa na magonjwa kutokana na mchanganyiko wa ongezeko la utapiamlo, janga la uhaba wa chakula, ukame, sambamba na ukosefu wa huduma bora za afya na vyakula vyenye virutubisho na huduma za maji safi na salama. Kaimu mwakilishi wa UNICEF nchini Afghanistan, Abdul Kadir Muse, amesema hakuna muda wa kupoteza hivi sasa na kinachotakiwa ni hatua za pamoja, ikiwemo kuhakikisha kwamba huduma hizo zinapatikana na pia kuna fedha za kugawia wananchi wakati huu ambapo msimu wa baridi kali unaanza na wanahitaji vifaa vya kujikinga na baridi. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hii leo hapa New York, Marekani, limekuwa na kikao cha kumulika vitisho vya amani na usalama duniani, hususan vile vinavyosababishwa na vitendo vya ugaidi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutaelekea mashinani, na leo WHO ina kauli nzito, heri kufuta sherehe kuliko kufuta uhai. Tafadhali usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na kama nilivyokudokeza hapo awali, kipindi chetu cha leo ni mahususi kwa ajili ya salamu zetu za Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kuja kwako wewe mdau wetu ambaye umekuwa nasi muda wote. Tuanzie ndani ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambako tunakutana na Assumpta Massoi. Kwako Assumpta.
Bila shaka na kusalimu kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi, kama nilivyojulishwa, niko katika ghorofa ya 11 ya chumba chetu cha habari. Kwa kiasi kikubwa chumba chetu cha habari hivi sasa kiko kitupu kwa sababu watu wanafanya kazi kutokea nyumbani kutokana na janga la ugonjwa wa corona, lakini hilo halitukwamishi sisi kukuletea habari mbalimbali kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, iwe ni Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au Baraza Kuu, hali kadhalika kutoka mashinani ambako huko tunapata taarifa kutoka kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa, bila kusahau washirika wetu wa televisheni, mabloga, radio, na usisahau kwamba vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu kupata habari mbalimbali, hali kadhalika kwenda katika kurasa yetu ya YouTube rambaza HabarizaUN na pia Twitter @HabarizaUN. Sisi tunakutakia Christmas njema na hali kadhalika mwaka mwema 2022 ambao ni ustawi zaidi, na sisi tutaendelea kuletea habari motomoto kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa na vile vile mashinani. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa na mwaka mwema mpya 2022 wenye ustawi.
Kama alivyosema Assumpta Massoi kwamba wenzetu wengi pamoja na kwamba wako hapa hapa Marekani, lakini bado wanafanya kazi wakiwa katika nyumba zao, ikiwa ni moja ya njia za kuudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Na sasa tuelekee moja kwa moja hadi nyumbani kwa mwenzetu Lea Mushi. Lea, uwanja ni wako.
Habari, naitwa Lea Mushi. Mwaka 2021 tulikuwa sote kwenye mitandao ya kijamii YouTube kupitia akaunti yetu ya Habari za UN na Twitter kwa jina hilo hilo Habari za UN. Mwaka 2022 tunatarajia mengi makubwa mazuri kukuletea habari muda wowote zinapopatikana, asubuhi, mchana, usiku, kwa sababu uzuri mmoja ni kwamba tunafanya kazi muda tofauti tofauti. Kwa hiyo nakusihi kama hujatufollow kwenye akaunti zetu, tufuate YouTube, huko ndo unapata taarifa ya habari yote, lakini vile vile mahojiano mbalimbali ambayo tunafanya tunakuletea kifupi kwenye jarida, kirefu zaidi tunataka kuwekea kule YouTube. Twitter tunakuletea habari kwa ufupi, lakini na habari mbalimbali kwa kirefu zaidi kadri zinavyotokea. Nasema asante, natumai kuwa na wewe mwaka 2022 kupitia Habari za UN. Tuwe sote.
Asante sana Lea, bila shaka kabisa watu wetu wataendelea kuzifuatilia habari za Umoja wa Mataifa kwa kadri tutakavyokuwa tukiwaletea. Na sasa tupae moja kwa moja hadi barani Afrika, nchini Uganda, kumsikiliza John Kibego ambaye yeye anawawakilisha wadau wetu wengine ambao tunashirikiana nao kutuletea habari ama taarifa mbalimbali za mashinani, wakiwemo redio wa shirika na televisheni wa shirika. Kwako John.
Hujambo, jina langu ni John Kibego kutoka huku Uganda na kutakia heri ya mwaka mpya 2022. Ninaahidi kuwa nitakuletea makala moto moto mnamo mwaka huo kuhusu masuala mbalimbali na vile vile habari kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya wakimbizi, masuala ya wanawake, haki za binadamu na kadhalika. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu. Vile vile sina budi kukupongeza kwa kupitia kipindi kigumu cha mlipuko wa COVID-19 ambao unazidi kutatanisha uchumi na masuala mengine ya jamii. Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee kutulinda sote. Asante sana.
Naam, asante sana John Kibego. Na sasa nimkaribishe mkuu wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutufungia salamu hizi za Christmas na mwaka mpya.
Mtazamaji wa Idhaa ya Kiswahili na mfuatiliaji wetu wa UN News Kiswahili kupitia kwenye redio ya Umoja wa Mataifa, lakini pia chaneli yetu ya YouTube na hata kwenye Twitter yetu. Mimi ni Flora Nducha na ni mkuu wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kukutakia kila la heri popote pale ulipo na familia yako. Heri ya Christmas, lakini pia maandalizi mema ya mwaka mpya ujao wa mwaka 2022. Lakini nasema pia asante sana kwa kutufuatilia kwa mwaka mzima wa 2021. Kwa hakika ulikuwa ni mwaka wenye changamoto nyingi, na hasa ukizingatia kwamba janga la corona au COVID-19 limeendelea kuwa nasi na bado tunalo. Lakini kwa mchango wako mkubwa tumeweza kufanikisha ajenda yetu ya kufikisha masuala ya Umoja wa Mataifa kila kona kupitia vipindi vyetu mbalimbali, lakini pia kupitia washirika wetu walioko sehemu mbalimbali duniani. Tunashukuru kwa kutufuatilia na tunaahidi kwamba mwaka ujao bila shaka pengine utakuwa ni mwaka mwema zaidi kuliko mwaka huu wa 2021, na tutakuletea vitu mbalimbali kutoka hapa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na tunakusihi basi, ukiwa na maoni, lakini pia ukiwa na mawazo kuhusu vipindi vyetu, ukitaka kuchangia chochote, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo unaweza kupata fomu ambayo unaweza kuandika na kutupa maoni yako mbalimbali. Lakini zaidi ya hapo, napenda kuchukua fursa hii na kusema kwamba siku zote watu husema mambo yanakuwa mabaya zaidi kabla hayajawa mazuri, lakini matumaini ni kitu cha msingi. Nasi tunaungana nawe tukiwa na matumaini makubwa kwamba mwaka 2022 utakuwa mwaka mzuri, na tunaomba uendelee kushirikiana nasi, uendelee kutufuatilia na endelea kutupa maoni kuhusiana na vipindi vyetu. Tunaahidi kwamba tutajaribu kila tuwezavyo Mbali ya masuala yote ya Umoja wa Mataifa ikiwemo masuala ya malengo ya maendeleo endelevu, masuala ya haki za binadamu, ulinzi wa amani na kadhalika, lakini tutakufuata huko mashinani uliko tuweze kuripoti yale unayotaka kuchangia katika matangazo yetu. Tunashukuru sana na nakutakia kila la heri, heri tena ya Christmas na mwaka mpya wenye baraka, mafanikio na matumaini. Asante sana.
Asante sana Flora Nducha kwa salamu na ujumbe huo murwa kwenda kwa wasikilizaji na watazamaji wetu kote duniani. Na sasa ni mashinani ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO Dr. Tedros Ghebreyesus anatoa ujumbe wa nini cha kufanya ili kuepusha kasi ya maambukizi ya virusi vya korona au COVID-19 wakati huu wa kuelekea msimu wa sikukuu.
The fastest way to do this is for all of us, leaders and individuals, to make the difficult decisions that must be made to protect ourselves and others.
Njia ya haraka ya kujikinga na virusi vya korona ni kwa sisi sote, viongozi na mtu mmoja mmoja, kuchukua uamuzi mgumu wenye lengo la kujilinda na kulinda wengine. Katika mazingira mengine itamaanisha kufuta au kuhairisha matukio ya sherehe na hafla, kama tulivyofuta sherehe yetu.
In some cases, that will mean canceling or delaying events, just as we have had to cancel the reception we planned to have with you today.
Lakini kufutwa kwa sherehe ni bora kuliko kufutwa kwa uhai wa mtu. Ni vyema kuahirisha sherehe sasa na kusherehekea baadaye kuliko kusherehekea sasa na kuomboleza baadaye.
But an event cancelled is better than a life cancelled. It's better to cancel and grieve later.
Shukrani sana Dr. Tedros kwa ujumbe huo mwanana kabisa. Basi nami kufikia hapo nitumie nafasi hii kukutakia maandalizi mema ya sikukuu, nikutakie sikukuu njema ya Krismasi na pia tujaliwe kuona na kuishi vizuri mwaka ujao wa 2022 na hata uwe bora kuliko huu unaoisha. Ahadi yangu ni kuwa tutaendelea kukuletea habari moto moto kutoka Umoja wa Mataifa kwa njia zote, redio, televisheni, wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki na hata Grace Kaneiya aliyeko mapumziko nchini Kenya, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.